Aendelee na ibada. Piga makofi mazuri. Haleluya. Amen.
Asante Bwana Yesu. And amen. I want us to go to the book of Psalms chapter 51 and verses 11. Tunaongea habari za Roho Mtakatifu na upako wa Mungu katika maisha ya watu wake. Maneno haya yameandikwa na Daudi. Wakati mmoja Daudi alijikuta amemkosea Mungu na alielewa hatari ambayo ingetokea ikiwepo Mungu atamuondolea Roho Mtakatifu ama uwepo wake. Na kwa hivyo kilikuwa kilio cha Daudi akimsihi Mungu sana kwamba do not cast me from your presence or take your Holy Spirit from me. Sababu Roho Mtakatifu akiondoka umeanguka. Uhitaji kunywa pombe ndio umeanguka. Unahitaji kuondokewa na uwepo wa Bwana na Roho Mtakatifu na huo umeisha. The Spirit of God is the norm of our salvation. We can do nothing without His power. We depend and we rely on Him on daily basis. It is in Him we draw the rivers of joy, the rivers of peace, the rivers of hope. Without the Spirit of God, you live a hopeless life. So he is a man, a king ambaye amejulikana duniani kote. Watu wanamtambua ya kwamba amewashinda kwa vita, ya kwamba hata kiutajiri hakuna mfalme analingana na yeye, ya kwamba kiufahari hakuna mtu ana ufahari kama Daudi, ya kwamba kwa busara na hekima amezidi wafalme wakati huo. Lakini huyu mtu wa Mungu anafika mahali anamkosea Mungu, na anapomkosea Mungu anaelewa hatari iliyo mbele zake, anaanguka, anamlilia Mungu, anavunja heshima za mfalme. Maana kuitwa mfalme bila Mungu ni kitu hakuna. Kuitwa Mkristo bila Roho ni kitu hakuna. Maana waongozwao na Roho ndio watoto wa Mungu. Ukiondoa Roho Mtakatifu, wewe si mtoto wa Mungu. Maandiko yanasema ndiyo rubber stamp yetu, ya kwamba Mungu alipotuokoa ili tuwe wake kabisa, alihakikisha ameleta rubber stamp, nayo ni Roho Mtakatifu, akagonga katika roho zetu. Hata tukipelekwa popote na chochote tukifanya, kinatangaza sisi ni watoto wa Mungu, kwa sababu tuko na muhuri. We are officially born again by the power of the Holy Ghost. So mtu analilia Mungu huyu, anamwambia Bwana, usiniondolee Roho Mtakatifu, usiniweke mbali na uwepo wako. A king is crying. I say a king is crying. A king is crying. Kwa sababu mahali amekuwa ni Mungu akamweka hapo. Uwezo ambao amekuwa nao wa kushinda miungu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu hatushindi mapepo kwa knowledge ya kidini, tunashinda waganga na wachawi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunashinda wapinzani wa kiroho kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunashinda devil worshippers kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunashinda waganga na wachawi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunashinda Freemason kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Patia Roho wa Bwana makofi if you believe it in the name of Jesus. Kwa maana ukiondoa Roho Mtakatifu utalogwa, biashara yako itayumba. I want to read another verse because of our time. Uone Roho Mtakatifu. Kwa nini Daudi anamtaka Roho Mtakatifu? Tuangalie 1 Samuel chapter 16 from verses 14. Uone mtu mmoja alikuwa mfalme kabla ya Daudi na Roho akamwacha. What happened?
Ndio Daudi ajifunze kukaa na Roho Mtakatifu kuna umuhimu. Kuna mfano ulio hai alikuwa ameuona kwa aliyemtangulia. Wenye akili walisema we learn through mistakes. Now the spirit of the Lord had departed from Saul, and an evil spirit from the Lord tormented him. Biblia inasema kulikuwa na mfalme kabla ya Daudi, jina lake aliitwa Saul. Na maandiko anasema Saul akacheza na neema ya Bwana, na Mungu alipotaka Saul aanguke, alimuondoa roho wake. Bible says, now the spirit of the Lord had departed from Saul. Kwa hivyo maanguko ya mwanadamu, maanguko ya mtu aliyeokoka yanatokana na Roho Mtakatifu kumuondokea. Ukianza kuishi bila Roho Mtakatifu, you are dead in the spirit. It's the spirit which quickens our spirits for us to be alive, for us to worship God, for us to magnify God, for us to adore God. And I will read that verse. And let me deal with this first. Wakati Saul alikuwa na Roho Mtakatifu, pamoja na makosa yake mengine, bado nguvu ya Roho ilimsaidia, bado nguvu ya Roho ilimwezesha, bado alienda vitani na akashinda. Bado Mungu kuna vitu alifanya ili kuthibitisha agano lake kwa Saul. Na Saul akaendelea na mchezo kama mchezo wa siku za leo. Unatubu na hujaacha, unarudia rudia makosa yale ya jana unayafanya tena leo. Dhambi ile ya juzi utaifanya tu bado wiki hii. Nakwambia una hatari kubwa ya Roho wa Bwana kukuondoka. Na Roho wa Bwana akikuondoka hakuna mheshimiwa. Mungu anaga waheshimiwa. Mungu anatembea na wenye mioyo ya kubondeka, wanaotambua ya kwamba bila yeye wao hawawezi. Lazima uhakikishe Roho Mtakatifu na wewe mnakaa na mnaishi na mnatembea pamoja. Na Roho Mtakatifu hawezi kuwa ndani ya mtu akose kujua. Kama pepo akiwa ndani ya mtu lazima ajue. Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali hajulikani. Hawezi. Ukianza kuishi na Roho wa Bwana utaelewa. So the Bible says Roho akaondoka. Biblia inasema pepo mchafu akamwingia Saul. Na maandiko anasema akamtesa. Akateswa na kukosa amani. Biblia inasema ule mzee alikosa amani. Yule mzee aliingiwa na uchungu, spirit of bitterness. Alichukia Daudi, alitafuta kumuua, alitafuta kumharibu, alitamani kuwa na mamlaka kwa njia ya kijeshi, kwa njia ya silaha. Asielewe ya kuwekwa hapo na silaha, aliyekuwa hapo na Mungu aliye hai. Nasema kwa neema za Bwana, mahali uko leo ni Bwana amekuweka. Kubali Roho Mtakatifu akae na wewe, kubali utembee na Roho wa Bwana. Utahangaika Roho Mtakatifu akiondoka, utateseka. Saul akajaa fitina, akamuita Daudi kila majina mabaya. Saul akajaa wivu, inifi. Saul akajaa maneno mabaya kwa sababu Roho amemuondoka. Saul akajaa kupenda mamlaka. Ndugu yangu, acha nikwambie, ishara moja umepotoka ni kupenda vyeo vya kanisa, ni kupenda kusimamia watu. Mungu hajakuita usimamie mtu, Mungu amekuita umwabudu. Asiko hapa kukusimamia, niko hapa kuabudu Mungu aliye hai. Na wewe umwabudu Bwana na sote tumwabudu Bwana. Tumalize vizuri, tumalize na nguvu za Roho Bwana. Hakuna kitu hatari kama kuachwa na Roho wa Mungu aliye hai. Achwa na vitu vyote, Achwa na fedha, fedha zinaweza zikakufuata baadaye. Achwa na magari, bado Mungu ana magari. Achwa na Roho wa Bwana, utaisha, utaanza kusema huduma niliachia wengine, mimi nilifanya nikafikisha hapa, kwani ilikuwa shamba? Hakuna mtu aliyeitwa na Mungu akatiwa mafuta anaachaka huduma. Huduma ile ambayo Bwana ameweka ndani yako, kaa vizuri na Roho wa Bwana. Kadiri divai inaendelea kuwa mzee, itaendelea kuwa tamu. Kataa roho ya Saul. Saul akaingiwa na mapepo mabaya na yakamutesa, yakamnyima amani. Akaanza kuona watu fulani ndio wanafanya asiendelee. Akaanza kukaa kama tabia zingine ambazo sijui kama ni tabia yako. Akifanyiwa ka kitu kadogo amekimbia kwa WhatsApp, huko ndio anapumuliaga. Hata ukipigwa vita atanyamaza tu. Yaani una roho mbaya, una roho mbaya ambapo umeambukiza WhatsApp roho mbaya. Asema jawa Roho Mtakatifu, utatulia kama maji. Mtetezi wako yuko hai ndani ya chombo uliocho, atakuwa na dhoruba, haitakubeba. Bwana atakulinda na dhoruba, Bwana atakulinda na maji mengi. Maji mengi yatavuma, lakini Bwana atakulinda, Bwana atakutetelea. Anasema Bwana atakupigania. Kutakuwa na kukosa, lakini siku za kukosa zitahesabiwa, siku za kukosa zitapita, zitaingia siku za utele. Job anasema ninaelewa, ninapita kwenye umoto, lakini nikimaliza nitakuwa dhahabu safi. Nikimaliza sitakuwa vile niko. Nikimaliza sitakuwa na vidonda. Nikimaliza sitakuwa na aibu. Nikimaliza sitachekwa. Nikimaliza, wacha nikwambie mama yangu, kaa na Roho wa Bwana, unaenda kumaliza. Ukimaliza waliokudharau watakuheshimu. Ukimaliza utamaliza na aibu. Aibu yako iko karibu kwisha. Tulia. Tulia mbele za Bwana. Tulia mbele za Bwana. Tulia mbele za Bwana. Mungu alitupenda upeo. Sielewi hiyo pendo ingine unatafuta huko kwa watu ni ya nini? Ni kufilisika kiroho. Roho wa Bwana akiondoka, watu wanaanza kutafuta maupendo kwa wake zake. Mke wako ni wa kukupikia chakula ushibe. Ukishiba uombe uende mbinguni. Acha kusingizia mke wako. Acha kusingizia bwana wako. Waliochomwa na moto, kama wangekuwa kama wewe, tungefikiwaje na imani hii ndugu zangu? Waliopigwa wakiwa bila nguo wangekuwa kama Luka. Tungehubiriwa na nani? Tungehubiriwa na nani? Kama tu kwa sababu asubuhi unaamkaga, unaagi mwenzako, leo hujamwagi, amekuwa na mudi mbaya. Imetange we mundu kainagwe. Watu walipita mapito, watu waliumizwa, watu waliuawa, watu waliteswa, watu waliwezeshwa na Roho wa Bwana kustahimili mateso yao, wakatokea kama dhahabu. Apolo anamwambia Timotheo, kama askari mzuri wa Yesu, jifundishe kustahimili mabaya. Na njia moja kustahimili mabaya ni kung'ang'ania msalaba, ni kukaa intact kwenye cross ya Yesu. Cross ya Yesu. Roho wa Bwana akiacha watu wanakaaga nyumbani, kwa sababu kanisani kuna watu wabaya, kwa hivyo wanakaa nyumbani. Tena ukiwauliza anakuambia siendai kanisani, lakini niko na Mungu. Huyo Mungu wa kutokwenda kanisani ndio Biblia ilikataa. Akasema anayejitenga na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe. Na mahali baraka za Bwana zipo ni mahali ambapo wandugu na wadada wamekaa pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri ya Aaron yanashuka mpaka kwenye pindo la vazi yake, na unakunja uso kama wa Kaini, maana Roho Mtakatifu amekuondoka. You pretend umebeba uwepo wa Bwana na wewe umebeba shida. Hakuna mtu ambaye ukaa nyumbani siku ya ibada ana moyo ulio msafi. Moyo wake umeharibika, moyo wake ni mchafu, moyo wake umeingiliwa, moyo wake una mahubiri mabaya. Nasema kwa neema za Bwana, hata wandugu walipopigwa viboko waliimba sifa, waliimba tenzi za kiroho na kuletea Roho Mtakatifu akusaidie na akuwezeshe katika mazingira yoyote.
Nguvu. Bwana akuwezeshe katika kupingwa, Bwana akutie nguvu, Bwana akuwezeshe katika kudharauliwa, Bwana akutie nguvu, Bwana akuwezeshe katika kuchekwa, Bwana akutie nguvu, Bwana akuwezeshe. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. When the Spirit is at work, wakati Roho wa Bwana yuko kazini. Zaburi nasema wana amani nyingi wale wamjuao Mungu, wala hawana la kuwakwaza. Hawana. Roho wa Bwana akiwa kazini, wana amani nyingi wale wamjuao Mungu, wala hawana wa kuwakwaza. Because of time, I want us to go to the Second Timothy chapter 3, we read verses 1 up to 5. Jiulize saa hii kama Roho amekuacha, ni pepo gani uko nayo? Jiulize tu ibadani hapa kwamba kama Roho wa Bwana amekuacha, wewe uko na pepo gani? Kwa sababu pepo ya Saul ilikuwa ni pepo ya bitterness. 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 Do we have bitter people with bitterness in their heart in this service? Ni Roho wa Bwana amekuacha. Mwambie kama Daudi alivyomwambia Bwana, usiniondolee uwepo wako wala usimtoe roho wako ndani ya maisha yangu. Bitterness is not a spirit of God. Bitterness. Uchungu sio wa Roho wa Bwana. But mark this. There will be terrible times in the last days. Teremka mtu dada. People will be lovers of themselves, lovers of man, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy. Let us go down. Without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of the good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God. Another verse, having a form, having a form, having a form, having a form. Nimeokoka, sina kitu kibaya, naendelea vizuri, na wewe una bitterness kwa moyo. Having a form. Nimeokoka, sina kitu kibaya, lakini ule mshene umeelekeza hii soko. Having a form. Having a form. Having a form. Unforgiving. Makosa yale yalifanywa na bwana wako last year but one, na yale yalifanywa na mke wako last week, umeclear na ukaforward kwa yale ya wiki hii. Unforgiving people. They are men and women with a form. Sema form. Form ni gani? Form ni gani? Unforgiving. People never forgive. People never say it is over. Ya nyuma yamepita. Wanaswahili wanasema yaliyopita si ndwele. Ndwele iende mbele. Hapana. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nasema when you live with a spirit of unforgiving, you have a form. You have a form. If you keep on sinning, hata baada ya kuoshwa na damu ya dhamana ya Yesu, you have a form. The Bible says, having a form of godliness, but denying its power. Alafu Paul anamwambia Timotheo, have nothing to do with such people. Jitenge. Jitenge na watu ambao wana mifano ya utauwa. Jitenge na watu ambao wanaelewa soko kila siku inasema nini. Mimi nilikataa. Ukisikia habari zinaongelewa town za Pastor Luka, kaa nazo ni zako. Mimi sina hiyo room. Sitaki kujua alisema nini nani, maana hajaniita wala hajanichagua wala aniongezei miaka. Na kwa hivyo wewe na kuhesabuki mtu mbaya, na narudia kwa nguvu za Mungu aliye hai, ukienda kucollect chawa na utitiri na mende huku town kushikiliza watu wanasema, sikia nikwambie, Mithali inasema usipay a lot of attention of what people are saying.
Usije ukasikia mfanyakazi wako amekutukana. Ondoa attention kwa watu. Biashara ya kukaa chini na kuleta agenda za watu. You have a form. It's a form. Why it's a form? Maandiko yanasema palipo na maneno mengi hapakosaki neno ovu. Ukitaka kuishi kila saa wewe ni mtu wa kutubu, cheza na vikao, jitenge. Paulo anasema have nothing to do with such people. Manake jitenge kama unataka kuwa safi, jitakase, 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 jitakase. Na wale watu kila siku wanauliza fomu ni gani, waambie fomu ni Yesu. Fomu ni Yesu. Watu wa Mungu wameharibiwa mioyo. Watu wa Mungu wameachwa na Roho wa Bwana kwa sababu ya kila siku kukubali kuweka tu baraza, kuweka tu vikao, kuchati kwa simu, chatting about praise and worship team, na wewe uimbaji, wasting your time, ukijitafutia laana mwenyewe, ukijipalia makaa, lakini bado unasema umeokoka. The Bible says you have a form of godliness, but you say no to its power. I want us to go to the book of John chapter 4 and verses 23. Tusome na 24. The book of John. John yule mkubwa, si yule mdogo anaitwa Waraka. Huyu ni yule John mkubwa. Ule John mkubwa. John mkubwa. Chapter 4 verses 23 up to 24. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in the spirit and in truth. For they are the kind of worshippers the Father seeks. God is spirit, and his worshippers must worship in the spirit and in truth. So roho akikuondoka unaingia kwa matatizo ya ibada. Roho akiondoka unaingia kwenye matatizo ya ibada. Unaelewa kwa nini leo hauombaji kama vile ulikuwa unaombaga? Unafanya ku quote and I quote zamani. Ukianza kuona Ukristo wako umeanza kuwa and I quote zamani. Zamani nilikuwa naimba I quote zamani. Zamani nilikuwa naomba 2 hours non-stop and I quote zamani. Uelewe kuna shida kati yako na Roho Mtakatifu. And because hapa ndio nataka tufungie. Kuna kitu cha muhimu sana cha kuelewa, cha kuinua maisha yako. Mungu anaambia wana wa Israeli, hakuna kitu Mungu wenu anataka kwenu ila mumwabudu tu. God desires nothing from us except worship. Ofisi ni za kanisa, hii ardhi ni ya kanisa, ili jengo ni la kanisa. Mungu atakaa hapa tukikaa na yeye. Tukishindwa kukaa na Mungu, hii jengo hata hatambui chochote. Hiyo ofisi mtakaa ni yenu. Mungu ataondoka. Mungu hawezi kaa hapa kwa sababu ya vyombo. Biblia inasema katika kitabu cha huyu nabii ananitoka Amos, niondoleni nyimbo zenu na vinanda vyenu na sauti zenu, sitaki kuzisikia. Mungu kuna kile umsababisha akae mahali, na kile umsababisha Mungu akae mahali ni kupata waabudu halisi, kwa sababu hao atainvest roho wake ndani mwao. Roho wa Mungu atakaa na wewe, roho wa utulivu. So there's one thing I love about John in Swahili translation. Watu wanadharau Waswahili sana, lakini kama kuna kitu Mswahili alikamata vizuri ni kwenye huo mstari. Alisema hivi, saa ipo na saa yaja, waabudu genuine. Ukisikia mahali kuna waabudu halisi, Kuna fake worshipers. If there is a true worshiper, there is also a fake worshiper. Na hapo ndio unastahili kujiuliza, are you a fake one or a true one? Kwa sababu huyu wa kweli maandiko amesema, hebu turudi hapo juu 23, sister, hapo 23, 23. Ona. Tuteremke hapo chini. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hawa wamwabudu. You become a worshiper, you don't need to go to Nakuru. The Lord himself seeks for these people. Bwana watafuta wako wapi? Wako wapi? Na ndio maana kila mtu wa Mungu aliyokoka anastahili kuwa na wimbo ndani yake. Tumeimbiwa sahi, umeweka wimbo kinywani mwangu na kuabudu. Hakuna mtu aliye na roho ibada amenyamaza kama kibuyu kilichoingia nyoka. Tabia moja kukuonyesha wewe you don't qualify to be a worshiper of God ni kuanza asubuhi mpaka jioni mpaka kesho yake. Hata kama unaimba na maki, donkey key, cow key, elephant key, hyena key, mosquito key, call it whatever you want to call it. Mungu haimbiwagi kwaya eti utafanya hivi soprano, Sayuni. Hizo ni vitu vyetu. Mungu huimbiwa na roho iliyobondeka, iliyonyenyekea, iliyo na muri, kwa sauti yoyote ile, kwa sauti yoyote ile. That's why your worship is not connected with this altar. Your worship is connected with the altar of your heart. Kwa moyo wako ndiko ibada iliko. Huyu anasema, kwa maana Baba. I love this verse. It's the most powerful verse in the Bible. Na hiyo hajaandikwa na Paulo, ni Yesu ameizungumza mwenyewe. Akasema saa ipo waabudu hawatakuwa wa JCC Gadayo. Hapa ni sisi tunakutanika, tukipatwa na shida tusindikizane, tukikufa usikose watu wa kukupeleka kwenu, wakaimbe ule wimbo wa kumalizia. Lakini ibada haiko connected na church hii hata kidogo. Ibada ni yako. Ibada ni wewe unajua mahali unaweza kufika na Mungu. Ibada ni wewe unaelewa. Ibada it is about intimacy. Kuna watu hawanaga mapenzi, lakini Mungu akujaze Roho Mtakatifu akusaidie kuwa na mapenzi kwa Mungu aliye hai. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia uelewe lugha ya Mungu aliye hai, uelewe kumwongelesha Baba yako wa mbinguni. May the Lord Almighty bring to every JCC member of Kimana the Spirit of God, the Spirit of worship, the Spirit of praise, the Spirit of fire, the Spirit of power, in the name of Jesus Christ. Alete moto wa Mungu. Makesi na kukaa vikao vya ushauri, it is wasting of time. Hiyo kama ndio hekima yako, nenda ukatafuta hekima ingine. Mtu ambaye amekataa Roho Mtakatifu kumsaidia, akaamua atafanya kile anataka, hata ukae naye masaa 6, you are wasting time. Huyo ambaye ataendelea, hata ungemwacha ataendelea. Akikupigia simu next time, mwambie Roho wa Bwana akutie nguvu. Men suffered a lot because of this way. Walikosa watu wa kuwafariji, lakini walifarijika na Mungu. Walikosa mtu wa kuwatia moyo. Watu wamekosa Roho Mtakatifu mpaka ukipiga usipokuja kutembelewa, hiyo nayo ni kosa.
One time nilikuwa nasoma kitabu cha ukomunisti. If I pray. Inasemekana wale watu waliookoka kwa hiyo jela, wafungwa walikuwa wanapewa chakula, na baada ya siku 3 wale watu waliookoka wanafunguliwa, wanafungwa, wanalazwa chini, alafu wanafunguliwa wafungwa waje wawakunyie. Nataka kukuambia kitu cha kweli, si story. Na wafungwa wote wa hiyo gereza wanakuja wakikunyia kila mtu aliokoka, kisha baadaye wanainuliwa kwa msalaba, alafu anasikia, hebu sikieni harufu ya Yesu wao vile inanuka vizuri. Those was tortures. Na nikasoma mmoja kati ya hao watu wa komunisti walikuja hapa Nairobi. Unajua ni vile siku hizi tumerudisha kuokoka ni kama eti kujenga nyumba nzuri sio na kununua, na sio mbaya, nenda ujenge na ununue nyumba nzuri, lakini you can never change salvation by having a new house. Houses will never change what God wishes in your life. Nasema mmoja alikuja kuabudu Nairobi, miaka hiyo ndio kuna revival. Akaangalia hali ya ibada ya kanisa la Nairobi, akasema hivi, kama ndio mnaabudu Mungu, acha nirudi. People sacrificed for God. Hii umayai umayai tuko nao ni kasoro za Roho Mtakatifu. Tunataka tubebwe kama mayai. Ndugu, Yesu alisema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Ukibeba Roho Mtakatifu utaelewa hapo pembamba unapita pana Mungu. Utaelewa hayo mambo unapitishwa na marafiki zako yanakupitishwa wewe na Mungu uwe dhahabu safi. The Bible says, Baba watafuta watu kama hao waweze kumwabudu. Ndio maana ukiwa mwabudu halisi wa Mungu, Mungu anasema utapata ufalme, na ufalme ukiupata mengine yote utayazidishiwa. I want to finish by saying this. Genuine worshippers. If there is a genuine worshiper, there is a fake worshiper. And may the Lord help us in this generation tusianguke kwenye fake worshippers. Fake worshippers. Sometimes naangalia kwa TV mikesha ambayo inafanywa live kwa TV, nahurumia watu. Is this worship surely? Watu wamekauka hivi. Are this worshiping God? Do they know whom they are worshiping? Ama tunakuja kwenye mkesha turuke tu basi ifike asubuhi. Na ndio maana hata zile lugha tunaongea nazo si za kujazwa roho, ni za kupoteza wakati. Na tuko saa 7, tutaenda wapi? Ri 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 ri. Siririra. Ingekuwa imefika saa 11 hiyo lugha ingeongewa tena. They are wasting time. They are wasting time. Copying the world. The world started Ramogi night. Now we have inaitwa nini? Sifa night. The government started Kazi Mtaani. Today we have Sifa Mtaani. Who is copying you? And to an extent hata ufunuo wa Mungu hakuna. A genuine worshiper is a woman and a man filled with the Spirit of God. The moment they start to worship, the atmosphere changes. You start to worship mpaka ule ugonjwa uko ndani yako unaanza kusema hapa sio kwangu. Hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hakuna true worship atakaa na ugonjwa miaka 5. Ukiona una ugonjwa uishagi ndani yako, tafuta dawa kwa Yesu. Ukiona umaskini hauvunjikagi juu ya maisha yako, tafuta dawa kwa Yesu. The fake worshippers will buy clothes. They will call handkerchiefs of anointed handkerchiefs. Mtu mzima na akili yake anaenda akitoa vitambaa manywea akule, anakula anointing. Utaua kifirigisi, kinaitwa kifirigisi.
Mwili haujaumbwa kutafuna vitambaa. But the prophet, my prophet have said. If you read the book of John chapter 1, the Bible says, zamani Mungu alinena na sisi kupitia manabii, lakini leo amebadilika, anena na sisi kupitia mwanae. Whoever trusts a prophet, kwa sababu ya safari yake ya mbinguni, anaishi maisha ya zamani. Zamani. Leo hii we don't need a prophet, we need Christ. And the prophet is the word of God. Whoever preaches the word of God the way it is, is a prophet of God. That's why Paul says, and every believer can prophesy. If I give you this Bible and you are filled with the Spirit of God, whatsoever you will speak, it will be a prophecy. But today kuna watu wamejitengenezea tu nyumba. Na huko watu ambao Roho Mtakatifu aliwaacha ndio wanaendaka kuambiwa mambo yao. Uganga huu ulikuwepo hata kabla ya Musa kuwa, wa kusoma viganja, wa kubashiri. Huu ulikuwa ni uganga wa kawaida. Any woman filled with the Spirit of God hawezi uziwa maji, hawezi uziwa chumvi, hawezi uziwa kitambaa, hawezi uziwa anointing, hawezi kula Holy Communion, sio whatever. Is a worshiper. A worshiper is well connected with God. May the Lord make you a true, a genuine worshiper. May the flow of rivers of life flow out of your belly. Mito ya uzima ikububujikie. Mito ya sifa. Mito ya nini? Mito ya sifa. Tumesikia the song ambayo nimeimba nikimalizia. Hiyo song tu nimeisikilia hapa hapa. Hata saa hii sikumbuki. And I normally sing many songs. Wakati naanza kuabudu Mungu vizuri, ninaweza imba nyimbo hata karibu 10 ambazo sitakuja kuzikumbuka. Because the Spirit comes and takes control. He knows how to connect you with God. He understands the situation you are into. Kama uko kwenye situation ya kukataliwa, he understands how to comfort you. The Bible says he's a comforter. Alapakosakalaga. Who is the Spirit of God? He's a comforter. He's a teacher. So hata kama nitakosa mtu yeyote wa kunigonga gonga hapa, I don't need that gongwa gongwa. Wanawake wajinga ndio gongwa gongwa, na wakati wa moyo kijinga jinga, na wakalalwa nao kijinga jinga, na wakazalishwa kijinga jinga, na beberu ikaenda kijinga jinga. Disconnect yourself with that shame. He's a comforter. Nani alifariji Saul? Paul na Sila gerezani? Maandiko yanasema walitolewa nguo sokoni, wakapigwa wakatoka damu, wakawekwa ndani ya gereza. Usiku wa manane, the Bible says, Peter na Silas waliimba nyimbo za tenzi na kumtukuza Mungu. Who comforted them? Eti umesengenywa hii mtaa yote ya Kimana, sasa hapakaliki. Lazima kila mtu ajue upate sympathizers. Whoever sought for sympathizers in his situation, ana roho ya Bwana. He has a form. Kwa sababu naletea Kanja shida zangu, kumbe zangu ni 20%, yeye ana 70%. Because whoever lives in this world amebeba matatizo yake. Nasema kwa neema za Bwana kama Paul waliona roho wa Bwana wanasema kuanzia sasa mtu yoyote asinisumbue, nimebeba chapa ya Yesu, naenda kumwona Masia katika jina la Yesu. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Nimebeba chapa ya Yesu. Unapelekea mwenzako shida eti ulikamata bwanako ametumiwa SMS na mwanamke wa kwake, analalaga na wao.
Wa kwake hata anakushindwa wewe, ni zile SMS peke yake. Wangu anala, tena na wajua wote, Katungwa, Anziku, Katilao, na wajua, na kuna wengine sijui, lakini nimeamua mtu asinisumbue. Nimebeba chapa ya Yesu, kwa sababu kuoa na kuolewa tutakuacha hapa duniani. Nasema safari yako ya kwenda mbinguni isikatizwe na kuoa na kuolewa. Beba uwezo wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu akuweke kwenye mbawa zake, akuweke kwenye mbawa zake. Na mwingine unaenda unamwambia, anajua mzee amepatikana. Tafuta namba za mtu ambaye kwake kuna shida, kwa sababu ndoa ikiwa na shida kuna vitu haviendeleaji hapo katikati, na wewe jaza ni nini kwa vile ambavyo unajua. Sasa yule mtu umemwendea atatafuta namba, maana amepata mteja. Na wanasemaga hivi wazungu, sio Biblia, a friend in need is a friend indeed. Simama na miguu yako. A friend